Katibu wa shule, naahidi ya kwamba nitakuwa mwaminifu katika kutekeleza.
Kwa majina anaitwa Elishama Nehemia Misitu, nipo kidato cha 5 PCB. Mimi ni head boy mpya wa shule ya sekondari Kazima kwa mwaka 2021 2022.
Kwa majina naitwa Salome Lucas Matthew, nipo kwa form 5 PCB. Ni head girl mpya wa Kazima Secondary School mwaka 2021 2022.
Okay, habari Tanzania. Kwa jina langu naitwa Angel Harrison Yesaya, ninasoma EKA 5, ni General Secretary wa Kazima Secondary School kwa 2021-2022.
Katika mchakato wa kutupata sisi kama viongozi wa serikali ya wanafunzi ulipitia process mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa tulifanya interview, tukaja tukafanya kampeni.
Haya. Sawa, kwa hiyo hapa tumepata dada yetu mkuu 2021 2022 atakuwa ni Salome Matthew form 5 PCB. Upande wa kaka mkuu wa head boy tulikuwa na Elishama Misitu form 5 PCB na Geoffrey William form 5 Eka. Geoffrey William Eka anakula 158 na Elishama Misitu anakula 770. Nafasi ya katibu mkuu wa shule. Kwa hiyo kikao kimekaa cha staff na tumeshafanya uteuzi na naleta kwenu jina la uteuzi wa katibu wa shule. Naye kwa hiyo hii yenyewe unataka uichukue muipokee kama ilivyo. Maana nafasi yenu mmefanya hii hapa na sisi tumefanya ya kwetu. Kwa hiyo huyu anaitwa Angel Yesaya. Haya, kwa hiyo tusikilizane. Action.
Sasa si kwenye serikali yetu tuna mikakati mingi na mipango mingi ambayo tumepanga kuifanya, lakini tutashirikiana kuitoa. Tutashirikiana kila mmoja na kile ambacho anatamani kuona kwamba serikali imefanya. Tuoneshe kitu cha tofauti kabisa katika hii serikali yetu 2021-2022. Kwa kwanza hiyo mikakati ningemkaribisha GS wetu azungumze kidogo, atamalizia, ataongea na Edigeo then nitamalizia. Karibu GS.
Asante. Kwa upande wetu kama serikali mpya tuna mikakati mbalimbali na mikakati mikubwa kabisa ni kuhusu taaluma ya wanafunzi. Taaluma yetu kama sisi, kwa sababu tunajua kilichotuleta mahali hapa ni kutafuta elimu. Kwa hiyo kitu kabisa kikubwa ambacho tumetarget ni kuhusu taaluma na
Haya, tunaendelea.
Mimi Sirajawa naahidi ya kwamba nitakuwa mwaminifu katika kutekeleza majukumu yangu niliyokabidhiwa, na nitazitetea na kuzilinda kanuni na sheria za shule ya sekondari Kazima kwa mujibu wa nafasi yangu. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Lakini mimi nakwambia kwamba elimu bila mazingira bora ya kusomea hakuna kitu. Tunaweza tukawa tuna mipango mizuri, tuna mikakati mizuri na kwamba tunataka tuwe na elimu yetu hivi, lakini mazingira yakawa ni mabovu. Umeona? Kwa hiyo katika uongozi wetu tunataka tudumishe mazingira. Mazingira ni all, yani kwa mfano mambo ya discussions, hatuna kama tukiwa na a special place kwamba tunakuwa tunafanya discussions zetu. Na inakuwa ni discussion day kabisa, inakuwa nini? Inakuwa kabisa official, yani inakuwa kabisa known kwamba official day. Lakini pia mambo ya afya zetu ni mambo ya msingi sana ya kuangalia kwamba tunaona kwamba tunaumwa sana na sisi muda mwingine tunaumwa magonjwa ambayo tunaweza tukawa tuna system yetu wenyewe madawa tukaweka huku ndani tukawa tunatibiwa haraka, tukapunguza pia vifo. Unajua siku hizi typhoid tu inaweza kukuondoa, umeona? Lakini tukiwa tuna dawa, hata kama ni kwa kununua, hata kama ni kwa kutumia bima, lakini tukiwa tuna dawa zetu ambazo tunaweza nini tukazitumia. Hii itakuwa ni system nzuri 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 sana kwa maisha, yani afya zetu, miili yetu, na tukiwa stable, basi tunaweza tukasoma vizuri. Mazingira ya kusomea yawe conducive. Tuwe yani hakuna sababu yoyote ya kusema kwamba nilifeli kwa sababu nilifanywa hivi, nilifanywa hivi. No. Kwa tunakuwa na environment ambayo inakuwa very conducive for our studies. I think kama tukifanya hivyo basi tunaweza tuka perform na tukawa vile ambavyo tunataka tuwe. Sio wenzangu hapo na maoni gani?
Sasa hao wamezungumzia mengi mikakati, labda tu mimi niendelee kukazia hapo na nijazilizie mipango mingine ambayo tunayo. Sana sana wamezungumzia kwenye swala la taaluma, lakini hii taaluma haiwezi kaendelea bila kuwa na nidhamu bora kwa wanafunzi. Kwenye mpango wa nidhamu tumejipanga, na mpango wetu wa kwanza ambao tutaanza nao, tutaanzisha kwanza na kamati ya nidhamu ambayo itahusisha wanafunzi, itahusisha wa viongozi wa dini ambao wapo hapa shuleni, vikundi mbalimbali, itahusisha pia na
Lakini machaguzi yenu ambayo mmeyafanya, hamjafanya kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu, na sisi hatuwezi tukauangusha huo mpango wa Mungu. Kwa maana hiyo sasa, hii serikali itaenda kuwa ni serikali imara, serikali isiyoogopa na ambayo tutakuwa tunasikiliza kutoka kwenu. Lakini pia yale ambayo sisi tuliwaahidi, kila mtu alikuja na sera zake, ambaye aliwaahidi ndo ambayo mimi nahitaji wafanyie.